Wapendwa wa Winnipeg Swahili TV, tuliwaagiza kwamba tutakuwa ndani ya nyumba leo na tukasema kwamba tutakwenda kukukaribisha ndani ya Winnipeg Swahili TV. Ya, na leo tena tunakuwa ndani ya nyumba na kama vile tuliwaagiza kwamba tutakwenda kuwa na evangeliste, mimi namuitaga evangeliste Richard Lemba. Nina furaha sana kubwa kabisa kwa sababu leo tumeweza kupata ushindi tena. Kama vile ukiona hapo chini ya skrini zetu kuna michezo, kuna kila kitu. So mimi mtangazaji wa leo ni Solomon Baleke ambaye niko kabisa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Na kwa saa kama na hizi tuko hapa kabisa. Nataka kukupatia ratiba ya miziki ya leo. Michezo ya leo ilikuwa mizuri na ya jana, ambapo tumepata ushindi wa ajabu. Hii bendera yetu ya demokrasia ya Kongo. Ya. Tunashukuru sana. Tunashukuru kabisa kwa wachezaji wote wa Fimbu. Big up Fimbu, Fimbu. Na tunataka kupresente eskize yetu kwa sababu ya leo tumekuwa kabisa na retare. Tuliwaambia tutaingia na saa 3, lakini kwa sababu tulikuwa tumeenda kwa mchezo, tulienda kuangalia kabumbu, lazima tusherekee Fimbu, eh? Vraiment Mungu awabariki. So bila kuchelewa, ningetaka kuwapatia ripoti kidogo ya mache iko hapo chini. Ukiona hapo chini ya screen utaona game ya kwanza ambayo tulikuwa nayo na Ghana, tuliwazibula kabisa Fimbu 4-1. Game ingine ya leo ambayo ilikuwa tarehe 26 leo Sunday, tumekuwa tena na game ingine ambayo tumezibula, mashemeji wangu wamepigwa kabisa 2 nunge 2-0. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba usikose kuendelea kutufata kama Winnipeg Swahili TV, tuko kabisa bila probleme. So kwa hivyo ni kuambia kwamba tuko na watu ambao wanafanya video nzuri sana. Tuko na Frere Cardinale ambaye anafanya video mzuri sana. Watu wengi wanauliza nitaweza kufanyiwa video namna gani, lakini nataka nikwambie tuko na Cardinale ambaye anafanya video. Ukiangalia hapo chini utaona nimero yake ya simu, mpigie, atakusaidia kwa hicho kitu. So pia tuna Samison sound ya inaitwa Imperial Wave, Sound Wave or what?
Imperial Web Sound.
Wave Sound. So pia anafanya saundi zake mzuri. Ukitaka sauti ebana, kwenda kumuona atakusaidia. Pia kuna namba yake hapo chini. Pia tuna Kavi Manitoba ambayo pia inaendelea kufanya kazi yake ya kumove watu. Hivyo vyote ni tangazo ambalo tunaendelea kukuletea. So kwa hivyo ninataka kukuachia hapo na nikuambia kwamba leo tuko hapa tena ambapo tulisema kwamba tutamkaribisha braza. Tunamkaribisha mwimbaji mkuu. Nafikiri kuna ka video ulifuata ambayo alifuata akasema kote kwenye utakuwa endelea kumfuata. Alisema kuna ka video ikiwa ulifuata kwenye mtandao utakaona kale ka video. Basi mimi sina la kuongea la kuzidi pale isipokuwa kukuambia ya kwamba tuko tayari ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Soma hapo mbele ni muziki na mwanamuziki ndio kipindi tuko nacho leo. Artiste wetu Richard
Oui.
Farrinelli Lemba. So jisikie kuwa bien kabisa, ujisikie huru kabisa na Frere Richard Lemba.
Asante.
Leo ni maswali, mimi sichezaki, ni maswali kabisa. Leo ni maswali, so usishinde huko nasema sijui nini. Leo ni maswali, ameingia kwenye chungu. Leo nakwenda kumchemsha na maswali. Basi bila kukawia, nataka nikwambia kwamba tuko na Richard, Frere Richard ama brother Richard ambaye tuko naye ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Nataka kuambia hivi, kuambiliwa kuna uongo. Ikiwa hauna macho basi sorry. Ikiwa hauna masikio ya kusikia, jaribu kutafuta tule tuma hearing aid ili uweze kusikia venye vinaendelea hapa. Na kwa hivyo ninaendelea kusema kama kawaida, asante sana kwa cameraman wetu ambaye anaendelea kufanya vitu vituko kabisa.
Asante sana kwa cameraman wetu ambaye anaendelea kutufanyia mambo mazuri sana. Basi tunakushukuru wewe mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV kwa kila kitu ambacho unaendelea kutufanyia hapa ndani ya studio, na leo kabisa tuko tena hapa. Basi bila kukawia, nataka kukuambia fimbu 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 fimbu, Democratic Republic of Congo. So mimi sina la kukawia, nataka kukukaribisha mkubwa, nataka kukaribisha.
Asante. Ndio.
Kila kitu kiko sawa? Wewe ni mwimbaji bwana, toa sauti bwana, hapana kufanya fanya vitu pale bwana.
Salama bila shida.
Eh? Eh? Wewe ni mwimbaji bwana, ongea sauti watu wakusikie. Karibu sana mkubwa.
Asante.
Ni mimi najua ninakuelewa na ninakujua, lakini watazamaji ambao wanakuona hawakujui vizuri, lakini leo tunataka tuzungumuze mimi na wewe kuhusu haswa muziki ama career muziki yako. Ndio. Basi jitambulishe kwanza kwa watazamaji wakati ambao tutakwenda kuzungumzia mengi.
Nayoka yo banda kala, papa osala na basusu e, ngai mpe lelo epai na yo, papa osala ya minene.
Wow. Hey, hey. Woo. Yeah. Wow. Eh.
Yakobo abunda na yo butu butu mpo ayebaki ntina ye. Yesu sala ya minene, papa sala ya minene. Yesu sala ya minene, papa sala ya minene, sala ya minene. Mimi ni wale wote wanijue, mimi ni frère Richard Lemba le racheté. Wengine wananiita l'homme de mon Mipuku, wandugu wengine wanasema no, wewe ni Farinel, wengine wananiita le cadet de tous les chantres de l'Eternel, wengine wananiita mchungaji, kufatana na kadiri unapendezwa. Na mimi ni mwimbaji namtumikia Mungu. Yes.
Wow. Anajiita le cadet de tous les chantres, yani yeye ndo mtoto wa waimbaji wote.
Au mtoto mdogo wa wote.
Yani lakini yeah, that's true. Kwa sababu Biblia inasema aseme atakayekuwa mdogo katika ufalme wa Mungu atakuwa mkubwa. So yeye naye anakuwa mdogo wa watu, lakini katika ufalme wa Mungu ni mkubwa.
Mimi mdogo wa wote. Amen.
Okay, asante sana brother. Naendelea nataka kuambia kwamba endelea kujijoin, endelea kujiunga kwenye Winnipeg Swahili TV. Endelea tu kujiunga, endelea kujiunga, endelea kujiunga, endelea kujiunga. Wow, wow, wow. Ingia, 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 ingia kwenye Winnipeg Swahili TV ili uweze kutupata kabisa vizuri. Tutakuwa na brother hapa kwa muda kidogo na tutakwenda kuzungumza kama vile ulivyojua kwamba tumekuwa na waimbaji wengine ambao wamefanya kazi hapa Winnipeg. Na Swahili TV tuliona kwamba tuingie, tuanzie kwa waimbaji wetu ambao wako hapa. Wale artiste wetu tuwareconnect kwanza, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukuona lakini hawajui historia yako ya maisha, wanasikia tu na hawajui kama kuna miziki ama kuna nyimbo fulani ambazo umezifanya.
Asante.
So leo ni nafasi mzuri ambayo utakwenda kupata mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, utakwenda kuzipata kabisa historia za mwimbaji mzuri sana ambaye tunamuita Richard Lemba ama Farinelli.
Kwa kweli.
Mimi naweza sema ni Farinelli, ndio vile napenda kumuita vile. So kwa hivyo nikienda kukimbia haraka haraka, sitakawia, nikuambie hivi ya kwamba ninakwenda kuongea na mtumishi Richard Lemba. So ninataka kukuuliza ndugu yangu, kwa sababu mimi nimekukaribisha hapa kama mwimbaji ambaye amefanya vitu vizuri.
Okay.
Tunajua ingawa wengi hawajaona, lakini kuna vitu vizuri ambavyo umevifanya. Na ningetaka kukuuliza hivi, wewe kama wewe, najua tumekuwa na kipindi kigumu cha corona, tumekuwa na mambo mazito sana hii wakati yote, na sijui confinement imekupeleka aje ama imepita aje. Nafikiri imeanza kuishaisha kameme.
Ya, kwa kweli ilikuwa jambo moja kubwa sana yenye ilishtua dunia mzima, na kwa ile mie kama vile mwimbaji ilinipatia personnellement kulikuwa ma consequence yayo ya mingi na kulikuwa vile ma avantage.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ma consequence tuliperdre bandugu, ba membre ya famille, barafiki ba mingi balikufa kweli Kufatana na hiyo hii ugonjwa na ile kama vile mwanadamu unakuta unapoteza ndugu yako, na kwanza napana pole kwa jamaa zote, dunia yote mzima, kila wote ambaye alipoteza ndugu yake kwa hii wakati yote. Na ngambo ingine kama vile Mkristo, nimeona imeleta maavantage fulani fulani ndio maana Wafaransa wanasema Dieu est le Dieu de temps et des circonstances.
Okay.
Iliniambia kama hauwezi ukapanga kitu, sema nitapanga kitu kesho, kama Mungu hakupermettre haitafika. Ndio maana tuliona sisi wote tulikuwa napanga mipango mingi wa hii mwaka, tunasema 2020 nitafanya hivi hivi na hivi na hivi, lakini Mungu akuruhusu ile bitu ifike. Kusema Mungu anabakia le Dieu des temps et des circonstances. Kusema tuko napatia Mungu wakati yake. Kwa hiyo nilitirer maleçon ya mingi paske ngambo vile mafamille kuta mafamille walikaa fasi moja wakaji unité karudia, na ni jambo yenye niliona kabisa ilikuwa mzuri na kwetu wa Kristo iturudisha tena karibu karibu kabisa na Mungu wetu. Ndio kitu ndeza sema kwa ajili ya hiyo. Yeah.
Asante sana, asante sana wandugu watazamaji, mumesikia katika kipindi hiki cha confinement Brother Richard ambaye amekuwa kabisa kwenye kipindi cha confinement pia kama sisi, na nataka tu kuzungumzia kusema kwamba kweli kipindi hiki kimekuwa kigumu kwa sababu kuna wengi ambao walipanga mipangilio ya kuweza kwenda mahali, ya kwenda kutembea, lakini havikuwezekana. Na leo mimi niko hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV ili niweze kumkaribisha ndugu Richard. Unasikia kwamba kweli confinement iliweza kuleta upendo, imeweza kurudisha watu, watu wameweza kurudia tena pamoja.
Ndio. Yeah, iko kweli.
So kwa hivyo nataka nikuulize mtazamaji ambaye unatazama, sijui kama umesha kupata. Sasa nataka kuingia kwenye interactive na Brother Richard. Ningetaka kuuliza mwanamuziki wetu Richard. Ninajua katika muziki kuna watu wanakuwa na historia. Unasikia mtu anakuambia mimi katika muziki nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, ama unajipata mtu ameingia kwa muziki na hana historia. Sasa nitaka kukuuliza hivi swali. Umeanza kuimba muziki lini?
Oh, hiyo swali kubwa sana.
Ndio.
Kwa kweli nimeanza mziki toka niko mtoto kidogo like miaka 6.
Ndio.
Miaka 6 hapo kwa Ecodim nilianza Bukavu, hapo ilikuwa Seka Nguba. Nilikuwa mtoto kidogo hivi. Wakati tukahama, nikaingia kusebeka pamoja na mama yangu na familia yangu kwa Ecodim.
Ndio. Ndio.
Hapo nikatoka, bakanitoa kwa Ecodim juu nilikuwa na sauti ya mzuri sana na nilikuwa mdogo, mtoto kidogo.
Okay. Oh.
Wakanitoa kwa Ecodim, wakaniweka directement Chorale Centrale, hapo ni CBK Bugabo.
Ndio.
Kwa watu wanajua CBK Bugabo na mtumishi wangu Pasteur Mukengere mahali anapatikana.
Okay. Asante sana pasteri, wanakukumbuka.
Tunakusalimu baba. Ndio. Ya, nikusema walikamata niko mtoto kidogo wakanitia Chorale Centrale.
Okay.
Na hapo nikakomala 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 mpaka deuxième CO wakati nilienda kwa internat, hapo nikaachana sasa na kama vile wa pasteur wangu kule, nikaenda kuta muziki ingine, watu wanasikia sasa muziki ingine, wanasemaka musique profane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bon, kule nikaanza na wazazi yangu.
Mu musique profane?
Yes.
Okay.
Wakati nilitoka religieuse directement nikaingia mu musique profane.
Ndio. Mtazamaji, leo tuko na unaona alianzia wapi? Alianzia kwa musique profane. Sasa tuanze kusikia historia. Tega sikio lako, share video, changia kwa wengine pia. Aha. Karibu.
Ya, wakati nilianza profane huku nikiendelesha kabisa, nikasikia inaingia mie mudamu yangu, nikaipenda.
Ndio. Okay.
Wakati nilikuwa narudia nyumba wakati ya ma vacances, sitakuwa nasikia tena huba ya kurudia chorale.
Okay.
Wanauliza shida ni nini, naambia atakuja tu. Ah, kumbe nishabadilisha mem kwetu abajue ile groupe yangu tu ya nje ndio najua kama nilishaanza déjà muziki ingine.
Ndio.
Bon, hapo wazazi wangu walikuwa wajua. Wakati tulienda Uvira, nikafika Uvira troisième année, hapo directement tukaformer groupe pale CD5.
Okay, CD5.
CD5 kwa watu CD5 ilikuwa groupe ilikuwa code diplomatique Donc ilikuwa tulikuwa jitia kama batoto ya ministers kama nani.
CD5 ilikuwa inamaanisha nini?
Sasa ngambo ya kimiziki. Yeah. So wakati yenye tuliforme groupe ya CD5 hapo Uvira, tukapiga pale na ndugu wengine kama Cheke iko Uganda, Batubenga Afrique du Sud. Alors hapo tukiendesha kazi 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 siku mingi, nikatoka mu CD5 nikaingia mu Super Choral.
Kamera.
Hapo nikapata ingine formation ya brother yangu moya iko Tanzania, namwita Richard Mangostin.
Hii kamera.
Oh, nakumbuka wakati vita iliingia Congo, ya liberation ya Congo, tukatoka Bukavu, Uvira kuenda Kisangani.
Ndio.
Wakati nenda Kisangani nikaingia mwingine orchestre pale Singa Mwambe. Watu wa Boyoma bote banajua kazi yetu tulifanya pale.
Mwinjilisti, sukuma kasauti bwana. Mwinjilisti, sukuma kasauti mwinjilisti. Ya, mongongo bana, mongongo, mongongo.
Mambo itakuwa mzuri. Ya, wakati tulitoka Kisangani nikarudia Bukavu, hapo iko 94, 94 oui.
Ndio.
Après tukaforme sasa orchestre ilikuwa Jiben Muzika.
Oho.
Jiben Muzika ilikuwa meaning ilikuwa les jeunes bons égards de Nyawera, parce que si bote tulikuwa naishi pale Nyawera.
Okay.
Après kuforme ile tukaenda former Atomique Ebende. Hapo kutoka mu Atomique Ebende ilikuwa tu ile miaka yote ilikuwa profane na profane na profane.
Atomic Bende.
Na hapo tulifanya kazi ya mingi, kazi ya mingi, tulipata ma prize na ma prize. Nakumbuka ilikuwa mu année, ilikuwa concours Jeune Okapi année 2000, nilipata trophée ya kwenda représenter province yetu ku niveau ya Kinshasa ku concours Jeune Okapi. Hapo tulipiga muziki siku mingi. Ilikuwa festival tuifanya ku Hall de la Gombe, watu wote wanajua, ilikuwa en direct na Radio Okapi. Kwa ile tulipata vile, kwa ile wakati tulikuwa tumikia tutumika muziki ya kidunia, niliwahi kukuwa nommé meilleur chanteur mu province ya Nord Kivu, voix masculine.
Ndio.
Alors ilikuwa bitu ya mingi. Kisha pale nikatoka Goma, au Goma ni forme magroupe mingi sana.
Wow.
Goma niliforme Welcome Muzika, nikaforme Astro Muzika, nikaforme nikaimba mu La Financia na brother yangu Serge Capuccino kwenye iko Paris, wanajua hiyo histoire yote. Après pale nikamalizia ku Welcome Muzika. Hapo sasa ndio kulikuwa kitu ya kabambi. Wakati nilikuwa kwa Welcome Muzika, nikakutana na mchungaji mmoja, Dieu merci, akasema nataka uanje saidia kikorale yangu kwa kufundisha vijana namna gani ya kuimba, lakini nitakuwa kulipa kila mwisho ya mwezi.
Okay.
Bon, hapo nikaitika, kanja nipatia pesa na niwafundisha chorale. Ifi wakati mmoja nikasema no, usikuwa nilipa tena kitu pastor, nanja tumikia Mungu wangu. Akasema oh really? Afu a partir ya pale vitu ikaanza kubadilika.
Oh. Donc pasteur alikuwa anakulipa pesa?
Ndio alikuwa ananilipa wakati na ndio na nilikuwa naimba formateur na mimi naimba mkanisa, naanza pasi pesa le fait que naanza ingia sasa mkanisa juu ilifika karibu miaka karibu 15 hivi singiake kanisa.
Wow. Juu ya kuimba tu? Kuformer, okay, donc ulikuwa na alikuwa anakulipa kama formateur. Eh? Okay. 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 Okay.
Hakuna kabisa kuingia kanisa, ni maisha ya nje na ya nje.
Hakuna kuona mlango ya eglise. Wow.
Ilikuwa ni maisha kabisa ile ya nje ya nje ya nje.
Wow.
Bon, wakati fulani vile madame yangu ali intervenir kwangu vile kuacha musique parce que alipiganisha kweli, alipiganisha wakati yote nilikuwa naenda muziki, nilikuwa namukimbia, atanifuata hivi kisha concert namukimbia, anabakia yeye peke.
Wow.
Alors akapiganisha akapiganisha, nikakuwa obligé pamoja na Mungu, nikakuwa obligé kuacha musique profane. Hapo nikaenda Kampala 2000, 2009 nikaenda Kampala. Hapo Kampala nikaacha musique profane, lakini wakati nikafika Kampala nikaanza iba tena na niko mkanisa nanje iba tena, naenda musique profane tena dimanche mimi narudia mu kanisa.
Wow. Ukakuwa mundimi mpuku.
Alafu wakati yoyote nilikuwa natoka kwenda imba nje, tulikuwa napiga hiyo ma hotel kubwa kubwa na mabar ndio Kampala.
Okay, Kampala. Okay.
Huko sauti yangu haikuwa nakuwa mzuri hata kidogo.
Sasa afika nje sauti na haribika na katika. Siku na sasa mimi narudia kanisa, wow. Afu mwisho nikaamua nikasema hii kitu Mungu hapendi tena nifanye, kukuwa naiba ama kumdanganya. Afu nikaamua hapo à partir ya 2010 kuacha musique profane na kuanza sasa gospel music. Ni kusema leo chagua miaka ngapi nimeanza nimefanya gospel music yenye iko tuseme musique professionnelle, leo iko 10 ans, miaka 10, miaka 10 mu gospel music.
Music. 10 ans mu gospel music. Wow.
Nikaweka na ile nilifanya mbele itakuwa like nikaweka na ile ya profane itakuwa like 22 ama 23 years yenye nimefanya ndani ya music.
Kumiziki tu. Wow. Wow.
Kama sidanganyike 23 ama 24, something like that.
Wow.
Ni kusema tumekawia ndani ya hii huduma.
Wow, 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 wow.
Ndio. Yeah.
Vraiment tunashukuru sana kusikia hiyo historia, mtazamaji ambaye uko natutazama. Mtazamaji ambaye uko natutazama kutoka Winnipeg Swahili TV, tulisema kwamba tunakuja hapa ili tuweze kubadilisha vitu kama Daudi, polepole tu tunapanda ili tuweze kukupatia kila mtu historia zake za maisha. Nashukuru sana brother Richard kwa hiyo kazi na experience. Na ndio sababu ninasikiaga ukipiga kabisa muziki nasema huyu gra anapasha kuwa alishakaa muziki muda mrefu.
Yeah. Yeah, en tout cas.
Na mimi nitakwenda kukuuliza maswali zingine za nguvu sana zenye peut-être mtazamaji nitamuuliza maswali za mingi, kwa sababu alisema anataka kutoa ushuhuda wake wa muziki na tayari umesikia kwenye alitembelea.
We, karibu. Ndio.
Alisema jinsi alianza muziki, sijui kama unakumbuka, alisema alianza muziki na mwaka ngapi?
Oh, nianza miaka 6.
Miaka 6. Donc miaka 6 ukiongeza na miaka yake yenyewe iko nayo ni mingi sana. So anakuambia mcarrière ya muziki iko kama na 20 ans, plus ya 20 ans.
Ndio.
Donc mu musique profane ni kama 10 na kitu. So ku musique religieux tena ingine 10 na kitu. Oh, vraiment big up, tumpatie hata like, tupatie brother like. Sijaona like zenye zinakuja hapa. Piga likes ili tuone brother Richard anapata hizo likes. Sasa nilisikia brother umeongea mambo mengi, umeongea mambo ya miziki, umeongea mambo ya maprize, mkishuka Uvira, ma CD5, sijui manini. Nitakuuliza, eske umesha parvenir ku mugroupe yako? Ulisema ulibeba ma prize. Prize zilikuwa za group ama ni zako wewe mwenyewe?
Oh, ilikuwa zangu binafsi kama oh, Goma.
Zako binafsi.
Goma ilikuwa mu 2000, mwaka mzuri 2000 one, ya 2001 nikakumbuka hapo kulikuwa festival kubwa na nilipata prize kama mwimbaji mkubwa ya sauti ya wanaume ngambo ya hapo nani Goma, na ilikuwa festival ilikuwa organisé na iko journaliste James Kisubi ya RTNC Goma. Mahali ipi mnajua atafuata hii émission atakumbuka vitu vilipitikana pale. Nilikuwa ka nominé meilleur chanteur ya Nord Kivu yote mzima. Nikarudia ngambo ya Bukavu. Wakati nitoka Bukavu ilikuwa mu 1998, hapo vile kuwaka festival kubwa stade ya Kadutu. Stino Mugosa anajua ibitu niko naongelea, Papa Fede anajua ibitu niko naongelea.
Ndi.
Hapo tena nilitoka meilleur chanteur ya voix ya wanaume Sud Kivu.
Wow.
Mu année 2001 nikaenda Kinshasa kukwa concours ya Jeune Okapi, ilikuwa ya ba jeune talent. Tena nikaenda représenter province yetu Kinshasa ku Hall de la Gombe. À l'époque ba Sœur Cindy Leker na habaingia kwa nani kwa Kofi, batufanyizia backup pale ku Hall de la Gombe, watu wote wanajua, ilikuwa ka en direct na
Oh. Wa Kofi. Oh. Na RTNC ama oh, Radio Okapi, okay.
non, Radio Okapi ilikuwa ka en direct ya iko story yenye mbele wafanye miziki yao na sisi walikuwa na tu backup kwa ile wakati.
Radio Okapi, d'accord. Wow.
Ndio.
Vraiment leo tumepata mtu wa nguvu kwenye muziki. Munasikia historia za huyu jamaa kwenye ziko zinaenda. Vraiment watu wanatoka mbali. Unajua quelquefois mtu anaweza kukuona, mtu anaweza kukuona na anafikiria peut-être We ni simple tu, lakini hajui histoire yako.
Oh, mimi niko kade
Lakini anajiita cadet, mais haiko cadet.
mdogo. Ah.
Ukiangalia venye shanza ongea, sio cadet. Sio cadet. Ya, sio cadet. Na unasikia ma prize zenye alipata. Alishapata prize za mingi zenye vraiment sijui sija mu artiste wote beni nishakuwa nabo, hakuna mwaisha niambia alipata prize.
Hajua nini, peut-être hawapendi kueleza juu yayo, lakini bon, iko partie ya témoignage yangu nilipenda niongelee juu ya ile peut-être hao batapataka muda ya kusema yabo balipataka quelque part, ndio naweza peut-être walisababu tu, mais batu mingi washapata ma prize.
No, peut-être opportunité ya Okay. Okay. Ma prize.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Sasa najua Brother Richard, acha nikuulize kwanza. Kuna swali yenyewe ndakuuliza, lakini nafikiria acha kwanza nikuulize hili swali. Weye ulishatunga nyimbo ngapi zenye ulishatunga kabisa, hizo nyimbo zenye unajua kabisa zako zenye ulishatunga?
Oh, nimetunga nyimbo mingi, sijui kama wakati nilianza gospel ama toka mwanzo. Wakati nimefanya toka mwanzo, sita sabia nilifanya ngambo ya profane ilikuwa mingi, ndio ni kule tulikuwa ya groupe mzima, nawaza ikutakuwa kama 13 hivi, na yote nimeacha, wandugu wamepiga piga kule 13, 13 chansons ya njo nimeacha ngambo ya profane, na zingine ku YouTube ukaandika Elvis Katoto utaona, ou bien Bukavu Diaspora hapo utaona wakati nilikuwa nafanya musique profane Elvis Katoto, ukaandika ku YouTube utapata na utakuta ile maarchive yangu yote, na ingali trop jeune la make kunivumbula hivi haiko rahisi, nilikuwa ngali kiana kabisa, sina tena hapo, sina mandevu hivi, mtoto kabisa kiana.
Ndio. Ni nyimbo kameme? Ni nyimbo? Ndio. Ngapi? 13 chanson. Chanson 13. Ndio. Okay. Elvis Katoto. Okay. Haiko rahisi. Ndio.
Bon, hapo andika utampata kabisa. Bon, na kuingia ngambo ya gospel, gospel nimetunga manyimbo mingi kwa sai, ziko mingi kabisa.
Okay.
Juu wakati kila kitu nachunga kwa wakati yayo, me nimefanya kwa sasa nimekuwa na album moja yenye imetoka tayari na mavideo ziko kwenye YouTube. Kama unaandika Richard Lemba official kwa YouTube utapata YouTube ya hapo, utapata manyimbo zote zinafuatana ndani ya mwe album. Ko nyimbo 8 yenye tuliweka pale na mataito mingi sana, ndio. So tukingali naendelesha kupiganisha, tuangalie pamoja na Mungu, tunajua mambo itaendelea kwa tu mzuri, ndio.
Okay. Asante sana. Asante sana kwa comment ya wale ambao wanatufuata, na tunashukuru sana ndugu Pascal kwa comment yako, lakini ni technicien ndio iko nafanya kazi. So ni normale. Nilitaka kukuambia kwamba kufuatana na historia ya ndugu ni kubwa sana na iko naendelea kabisa kuiva, iko naendelea kuingia kabisa, iko naendelea kabisa kuingia ingia ndani. Na kama vile umesikia kwamba amekuwa na nyimbo nyingi zenye amefanya, kuna zile za zenye ziko ku YouTube. Ukiingia kwa utape Elvis Katoto utapata zimoja, na zingine Richard Lemba ziko pale officiel.
Richard Lemba TV officiel.
So ukiingia mu YouTube utapata nyimbo zake zenye amezifanya. So nataka kukuambia hivi, usikose kuingia YouTube kusudi uangalie historia, kwa sababu tunaweza kuwa tuko tunaongea vitu na historia yake haujaipata vizuri vizuri kabisa. Acha nikwambie wewe ambaye unatufuata, tuko na brother Richard ambaye yuko hapa na hatutakawia sana kwa sababu tutakuwa naye kwa muda kidogo. Na nataka kuuliza hivi brother Richard, katika hali yako ya utungaji wa nyimbo ama periode yote umekuwa ukiimba, changamoto gani umekutana nazo ama challenges gani zenye umekutana nazo katika hiyo periode yote ya kutunga nyimbo? Na kwa sababu kuna swali ndakuuliza kidogo, lakini kutunga nyimbo kwanza ndio nakuuliza hiyo swali.
Kutunga nyimbo sio jambo rahisi.
Ndio.
Mingi mie nakwaka inspiré na Mungu tusema vile, na ingine na angalia vie sociale yenye batu yenye tunaishi nayo. Kusema kuna wakati tunapata nyimbo kuja ndani ya ndoto, Na tunaimba vile. Ingine inakuwa kama nilimba mu nyimbo album yangu ya kwanza.
Yawe na bikamwa papa, kumisama na yo libela, mokili ezali ekelamu na yo, ngai mpe moto lokola moko te na mokili oyo aleki yo na makasi, obongi na nkembo, kumama na yo libela. Akotaki na masuwa lokola moto ake mobembo, alalaki mpe na kati lokola mwana na moto he. Tango mbonge eyaki makasi, bayekoli babosanaki ye o. Tango masuwa elingaki kozinda, bayekoli bagangaki Yesu, Yesu mwana na Dawidi, papa na nga obatami wapi ye? Yesu Nzambe monene, tala biso tolingi kokufa he. Yesu Nzambe na nguya he, papa na ngai ozali wapi? Yesu mwana na mpate.
Ni kama ni manyimbo ambao Mungu ainspire kwa ajili ya kuonesha ukubwa wake, kusema watu wengi wanasababu wakati wa mahali wanamwacha Mungu, wanamweka Mungu, wanamfichika pembeni. So nyimbo kwa nyimbo fulani yenye Mungu anakuwa anatuinspire, zingine tunatunga kufuatana na vie sociale, sawa kama vile Mondi Mipuku. Mondi Mipuku iko story ya kanisa yenye kanisa inaishi leo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ni kusema fasi moja naimba
Liloba ya Nzambe aka mpona koteya biso.
Hiyo wimbo mimi naipenda sana.
Confusion esili kokota na lingomba ya Nkolo, pokwa akelama mpona koyingela zamba na ye sobe, kasi aboyi zamba na ye.
Ni kusema panya iliumbwa juu ya kuishi mpori.
Okay. Yeah. Ndio.
Lakini panya akatala kuishi mpori, akuya ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba.
Mtu akasema, huyu jamaa anakatala kuishi mpori, hivi anaingia ndani ya nyumba, acha nimpatie jina panya ya nyumba.
Wow.
Panya ya nyumba ni panya tu, lakini mtu anampatia panya ya nyumba, lakini ni yule yule panya anafanya desordre nje, ni ule ule tu, hakubadilika kitu.
Nje na ni ule ule kabisa. Ndio.
Sasa nikifananisha na Wakristo, kuna Wakristo wanatoka nje na tabia zao za kidunia, wanaingia mkanisa. Mahali wabadilishe mwenendo yao, wanabakia vile vile gisi walitoka nje, wanaanza fanya desordre mukanisa. Ndio nakuta nilikompare mutu na kama vile panya. Ile nyimbo kwa nyimbo kubwa sana. Fasi mwana imba vile juu ya watumishi.
Ekomi na ntango ya suka baninga, makambo Yesu alobaka yango yo tokomi komona. Mingi bakoya se na kombo na ye, mpe bakosala miracle lokola ye na kombo na ye.
Ni kusema siku za mwisho kutakuja watu, maprofeti, waapotre watahubiri, waevangelist watahubiri kwa jina ya Yesu, lakini kwa kweli haiko watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Kama vile tumepewa roho wa akili ya kutambua, ni lazima tujue watu ni wa Mungu ama haiko wa Mungu.
Ndio.
Na kule nyimbo wakati ilitoka, watu wakaelewa, wakasema hii bitu ilikuwa bitu yenye ilikuwa hakuna mtu alikuwa anasema toe kidogo juu aseme niimbe kitu ya hivi, mambo yanafanyika yanapitikana mbaya ndani ya kanisa. Na kweli ujumbe ilifika fasi yote, nikapata ma message nilipataka, oh wow, ilikuwa mingi sana. Kwa watu wasema tunashukuru kwa hii message umepana kwa nyinyi, mkasema no, tushukuru ndio Mungu kwa maana yeye ndio tupatia akili ya kufanya hiyo nyimbo.
Akili ya kufanya vitu.
Ndio.
Ndio. Okay, na asante sana brother Richard, na ninataka tu kuuliza Richard, katika changamoto nimejaribu kufata nyimbo zako zote zenye umeshatoa tuseme zenye ziko out sahi, na sijapata nyimbo ya Kiswahili yenye unaimba. Eske una challenge ya Kiswahili ama siyui?
Oh, iko ndani. Ndio nyimbo ya kwanza ndani ya album.
Okay.
Elohim muumbaji, hakuna kama wewe. Elohim Mungu wangu,
Hakuna kama wewe, wewe muumbaji, mimi ni kiumbe. Iko ndio nyimbo ya kwanza ndani ya album ya kwangu.
Okay.
Hiyo nyimbo mara mingi sijaribu kuiongelea sana kwa maana iko histoire. Ile nyimbo nilitunga wakati nilikuwa kwa hospital.
Okay.
Kwa watu wanajua nilikuwa na mtoto wangu alifanya karibu miaka 2 kwa hospital tangu alizaliwa.
Ndio.
Na ile nyimbo ilikuwa kama vile shukrani.
Okay.
Ilikuwa shukrani ambao nilitolea Mungu juu ya ile nyimbo. Na nilitunga ndani ya hospital.
Okay.
Pastor Thomason anajua wakati nilianza hii nyimbo, na nimwambia kwa nyimbo kweli nimepata Mungu amefunulia kwa ajili ya kushukuru kwa hali yenye tulikuwa ndani ya hospitali miaka 2 na tumetoka, ni lazima nimshukuru Mungu kwa nyimbo.
Okay.
Inakuwa nyimbo ya shukrani.
Ni hapa hapa Winnipeg.
Ndio hapa hapa Winnipeg.
Okay.
Ile nyimbo ni nyimbo ya shukrani, nishakitolea tayari kwa Mungu.
Na hiyo wimbo iko kwa YouTube pia?
Iko YouTube.
Oh, mbona hatuipati bwana.
Ndio ndio nyimbo ya kwanza.
Mondimi Mpuku ndio anavuma sana na Le Racheté na hizo zingine ambaye peut-être utatuambia baadaye.
Yeah. Iko nyimbo ya kwanza ndani ya album.
Ndio.
CD kwa CD nyimbo ya kwanza ni yayo. First mwanaimba. Umefanya maajabu makuu peke yako, umefanya ya kushangaza, twayaona kweli kwa macho, vipofu wanaona, viziwi wasikia, viwete wanatoweka, wanatembea. Kweli wewe ni mfalme, kila goti litapigwa mbele zako mfalme, na kila ulimi utakiri wewe ni Bwana. Iko ndani ya album. Ndio.
Okay.
Yeah.
Wow, wow.
Na kuna kwa zingine tunajaribu kuendelesha ndani ya French, vitu vingine ziko za mingi.
Wow. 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 Sasa nataka niulize hivi, karibu tutamalizia, na nataka nikuulize wewe kwa mtazamaji ambaye anakuangalia kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Wewe unafanya qualité ya nyimbo gani ama style ya nyimbo gani? Nyimbo zako ni style gani?
Oh. Kwa kweli mimi na kuna watu watangulia mbele.
Ndio.
Kama wakati nilianza kabisa muziki sana, nilikuwa na fata mingi de Baba, Frère de Baba.
Oh, Frère de Baba. Okay.
Nilikuwa nafata nani, jina nikimbia. Kuna wakati no, hapana Carlito, Charles Mombaya.
Carlito? Oh, Charles Mombaya.
Nilifuata Charles Mombaya sana, nikafuata De Baba sana.
Sana.
Bo, wakati nikawafuata wote, nikakuta wana style ambao wanafanya.
Okay.
Lakini nami nilikuwa natoka ngambo ingine, niko deja na parcours ingine.
Okay.
So nichukua tu akili na mimi nikafanya mie napiga style karibu zote. Tukafata manyimbo zangu na changa changa ma style, kuna kwa marumba ndani, kuko salsa, nimepiga zingine reggae ndio sikugusa, lakini kuko salsa, kuko rumba, kuko mutwash. Ni kusema tuijaribu kuchanga changa kufatana na watu ngisi wanapenda kusikia muziki.
Okay.
Juu wakati unatunga nyimbo inaomba kuangalia vile inaenda wapi. Kama nasema naongelea juu ya salsa, watu wanaishi huko Makiba, Kolombi, ukampigia muziki like mtu hataelewa. Naomba kumpigia hiyo salsa na unamtilia message ndani ya Mungu directement, ata comprendre nini inafanyika.
Okay.
Ndio.
Wow. Basi mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, ninabaki na swali limoja la mwisho. Nabaki na swali limoja, sijui kama tungeenda kwanza break ama tulimalizie kisha tu, unaonaje? Kuna swali lingine ama tuchukue break kwanza?
Bon, kwa kweli najua mambo iko mengi.
Iko mengi, d'accord.
Iko mengi, Tuongelee, tuongelee, tuongelee.
Iko mengi. Na sio na peut-être sio mara ya mwisho peut-être, ya tuseme vile.
Ndio. Ni kusema mambo iko mengi, tukaweza tukapumzika baadaye hapo tunaendelesha.
Ndio.
Ndio.
Sijui kama operateur wetu ama mwenyewe kwa recovery anaweza kutuatililia. Okay, mtazamaji, nataka kukuambia kwamba tunaingia break kidogo na Katika break zetu tutaendelea kuachilia wimbo moja ya Mondimi Mpuku ambaye takwenda ku TV. Tumekuwa tumeenda ka break na tumerudi tena kabisa, tuko ndani ya studio na artiste wetu ambaye ni Richard ambaye mnamjua, na saa hizi tuko hapa ndani ya nyumba ambayo tunaendelea kuzungumza kabisa. So umesikia tayari yale ambayo tumezungumza ama yale ambayo ametuambia kuhusu vile ambavyo alivipitia, changamoto zote alizozipitia tayari, na nikamjaribu kumuuliza kuhusu kutunga nyimbo, na kwa sababu mimi nimeona kuna kuwa nyimbo mingi za Lingala, nyimbo nyingi za Kifaransa, lakini Kiswahili hakuna. Akasema kwamba kuna wimbo moja ya Kiswahili ambayo inaweza kuwa, kwa sababu tuko kwenye Winnipeg Swahili TV, pia tumependelea tuweze kupata hiyo wimbo ya Kiswahili. Tutakuwa tunaipata kila wakati, nitaitafuta mimi sasa kwa hiyo wimbo ya Kiswahili, sababu sikuwa naicheza, kwa sababu sikuwa nimeijua kama inakuwaka.
Nyimbo iko ndani kabisa.
Kama imekuwa sasa nitaitafuta na utakuwa naipata hapa kwa Winnipeg Swahili TV. Wimbo ambao ulikuwa unasikia inaitwa Mondimi Mpuku. Mondimi Mpuku ameongelea Mondimi Mpuku, na hii Mondimi Mpuku alisema ni kama panya ambaye alitoka kupori akakuja. Kawaida ya panya ni kuishi kupori, panya anakuja anaanza kuishi munyumba. Na Wakristo wengi ni hivyo ndio wapo.
Ndio.
Wakristo wengi wanatoka nje, lakini wakija ndani ya kanisa wanabaki na zile zile tabia zao za kule nje. So kwa hivyo hiyo wimbo ina maana, ikiwa utataka kuisikia zaidi na kuijua, enda kwenye YouTube. Sijui kama ninaweza kumuuliza Richard, YouTube yako inaandikwaje ili mtu aweze kukupata kabisa?
Hapo unaandika Richard Lemba TV official unanipata mara moja.
Richard Lemba TV official, utapata hizo nyimbo zake please.
Ama kama unaenda kwa Facebook yangu page iko Richard Lemba Farrinel, utapata page yangu ya Facebook.
Okay, kupage yake ya Facebook anasema ni Richard Lemba Farrinel, utaipata kwa page yake.
Na Instagram ni Richard Lemba tu.
Na Instagram yake anasema ni Richard Lemba.
Na Twitter ukapata kwa Twitter kwa ndio ni Richard Lemba vile.
Oh, kuna Twitter pia. Oh, watu ambao mko kwenye Twitter pia yuko Richard Lemba.
Yeah.
So usikose. Kuna kitu yenyewe mimi nasemaga, mtu amekubali kufanya live, amefanya sacrifice, ametengeneza wimbo, amefanya kila kitu, video kila kitu, amemaliza, anaiweka kusudi isikie. Wewe unashindwa tu kwenda kuiangalia tu, just kuiangalia tu. Na pia usisahau kuwa nampatia tick hizo, subscribe bwana, subscribe kwa channel yake, pia mulike video zake, angalia hizo video zake, zicheze kila wakati. So ukimpatia view moja, mbili, tatu ni mbaya kweli eh? Mwenzenu amespend money. Okay, acha nikuulize swali hili linakuja tena saa hii. Nitaka kuuliza, nilikuuliza swali la challenge ama changamoto zenye unazipata. Sasa nitaka kuuliza changamoto gani zingine zenye unazipata katika kufanya sasa muziki? Hapana kutunga, ila kufanya muziki, kwa sababu tunajua katika kufanya kuna kurekod, kuna pia waimbaji. Sijui kama miziki yako unaifanya peke yako ama unakuwa na watu mnaimba nao, ama ni wewe peke yako unamaliza kisha unabeba unaenda unawapatia mchukue mniimbie, ama ni watu mnachangia pia na wengine wanaleta mawazo wanaingiza muziki wako, ama wakati unataka kufanya audio unajipanga vipi? Kuna changamoto unapata? Ama nikiongea changamoto namaanisha hivi in general, naongea finance, naongea challenges zingine zenye unaweza kuwa nazo na video. Okay? So ningetaka utuambie kidogo na nani mwenye anakufanyaga audio na nani mwenye anakufanyia video.
Wow.
Kisha tukimaliza hiyo tutakuwa na swali la mwisho na kumaliza na kuambia watu bye bye.
Kweli kazi ngambo yetu hapa Amerique du Nord haiko rahisi.
Ndio.
Tunapiganisha ku pesa zetu za nyumba, tunaongea na jamaa, mama anasema okay, tunatoa hii tunaweka kwa kazi ya Mungu, hiyo finance tunatoka pale. Tukaingia ngambo ya recording, ni kazi ngumu sana, kwa maana kuna kazi zingine tunaanza, naanza kazi hapa na mimi namalizia, na watu wengine wanapatikana Paris, wengine wanapatikana ngambo ya Afrika, Nairobi, wengine hata East ya Congo.
Ndio.
Natumikisha watu wengi tupate hiyo hali ya kalite ya muziki yenye Watu wanasikia leo.
Okay.
Juu kama ukafata miziki kwa nyimbo kama Monde Mipuku, utasikia wale watu wanakuwa na miaka karibu 50 na kuendelea.
Mu muziki.
Ya, akasikia bila miziki ya age, akafuata hiyo miziki ataelewa sasa, oh, hii miziki iko ya generation yetu.
Wow.
Ngambo ya watu kuimba hapa, nina wadada wananisaidia kwa kazi hapa.
Okay.
Ngambo ya hapa nina Sir Miss, mimi nasalimia en passant, nasalimia Emily alinisaidia vile kaongea. Nina mwingine alinisaidia ilikuwa Furaha Kanza, ni ngambo ya hapa Winnipeg.
Ndio.
Sir Lea vile aliimba manyimbo fulani fulani, na wanaume kama vile Sami, Pastor Joshua aliimba. Watu wengi waliwekaweka kabisa, ni kitu yenye sio rahisi kwa kurealize nyimbo itoke, inaomba time kabisa. Na ngambo ya video, ngambo ya audio kwanza, hapo natumika na Imperial Wave Sound, kusema Uncle Sam.
Okay. Okay.
Yeye ananifanyia kazi ya mingi sana, ya mingi ya mingi ya mingi. Kama watu wanasikia sauti yangu kwa mzuri sana na kubito nakuwa nafanya. Na ngambo ya Nairobi natumika na Frank Mastola. Frank Mastola yeye ni mkubwa kabisa, mkubwa, amefanya kazi za hatari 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 na watu wanamjua wengi.
Okay.
Ndio maana anafanya hivi sasa, yeye anafanya projet zote zinakuya nyuma. Ngambo ya video, ninakuwa najaribu kuchange watu. Kama video ya kwanza nilitumika na Maison Mugosa Media avec na Patrick Mugosa, ndio alifanya Les Rachetés.
Okay. Okay.
Mondimi Puku, nilitumika na Cardinal, mimi namuita cameraman intelligent parce que anatumika na akili sana.
Okay. Okay.
Yeye akili ndio inatumika na anapenda challenge. Mondimi Puku yeye ndio aliifanya. Akafanya ingine tena, film, mimi naita kama ni movie ya Sepo na yo.
Okay.
Yes, ilikuwa Cardinal tena aliifanya na contribution ya Voice of Winnipeg.
Okay.
Kabila alikuwa pale, watoto wa Kabila alikuwa pale, ilikuwa vraiment kazi yenye ilikuwa ya kabambi sana ngambo ya video. Tunatumika na maison mbili, Mugosa Media na Cardinal Pro, ndio.
Cardinal. Oh.
Na wakati itakuja sema tutatumika na wengine vile, tuko tunaendelesha kila siku.
Okay.
Yeah.
So umekuwa eske puisque mu ba musicien ba mingi be nimehost hapa tayari, ba mingi walisema Cardinal kwamba ni mtu mzuri, bo wengine wamesema Eric MPN na Sami, kila mtu alisema sound, Sami sound, eh?
Oui.
Na inaonekana kabisa watu wanafanya vitu vizuri hapa Winnipeg.
Oui, Eric, frère Eric namsalimia, nasalimia vile mama, nasikia amepata mtoto tayari, tutafika kuona mtoto wakati muda itapatikana na kusalimu mahali huko.
Okay. Oh. Okay. Okay.
Naye mu future tunapanga kufanya naye kazi paske anafanya ma image vile mzuri, na lakini tuli sign contrat na nani, Cardinal Pro.
Ndio. Cardinal. Ndio.
Wakati ile manyimbo zitaisha na natakaka kama na sign contract na niheshimie mpaka kumwisho.
Kuimaliza. Ndio, ndio.
Sasa tuisign naye nyimbo 5 na inaomba ziishe ndio nifanye nitumike na company nyingine.
Ndio ufanye contract na ingine tena. Okay.
Yeah, nikusema wakati itaisha tutakutana tena na wandugu wengine.
Okay.
Yeah.
Vraiment ni mzuri kabisa, mi nafurahi na appreciate sana kuona kwamba mnawapatia pia wale maproducer wetu, mnawapatia manafasi pia za kufanya kazi ya kama wale watu wanafanya video mnawapatia nafasi, na wale ambao wanafanya audio pia mnawapatia nafasi. Nashukuru sana kwa hiyo. Sasa ningetaka kuuliza swali langu la mwisho na la kumalizia. Nikimaliza mimi itakuwa wewe nikupatia nafasi uongee jambo la mwisho na tumalizie emission yetu hapo.
Okay.
So nitaka kuuliza hivi, katika hizi vitu zote ambazo umezifanya, ningetaka kukuuliza sisi kama mafans ama watazamaji ambao wanatazama kutoka Winnipeg, dunia mzima ambao wanatufuata, na nataka kukuuliza programe ama plan gani ambayo unayo ya huu mwaka? Nini tunatarajia huu mwaka ama mwaka kesho, miaka 2 ama ngapi ambayo inakuja, vitu gani ambavyo tunavitarajia apare Mondimi Mpuku, apare Les Rachetés na zingine peut-être, unaweza kutuambia nini ambayo tunatarajia for now?
Kweli, for now tulikuwa natumika wakati tulikuwa Confinement, bon, kabla hayaisha, lakini ile wakati watu walikuwa wanasimama, mimi sikuwa nasimama, nilikuwa natumika kweli, na matunda ya hiyo kazi itaonekana toka hii mwaka mpaka mwaka kesho.
Ndio. Okay. Kabisa. Wow.
Ni kusema natayarisha album mpya 2021, kutatoka album mpya.
Wow.
Nawaza sama Mungu atujalia mwaka kesho tutakuwa na album mpya.
Wow.
Hapo tutakuwa na response ama answer ya Mondi Mipuku.
Oh.
Atajibu. Kulikuwa Mondi Mipuku, sasa Mondi Mipuku atajibu.
Okay.
Kwa maana watu walimwambia Mondi Mipuku, wewe unakia fanya desordre nyumba ya Mungu. Mondi Mipuku atajibu. Alafu Mondi Mipuku anasema nini?
Oh.
Mie nilitoka nje nikakuta dunia ndani ya kanisa.
Kupori. Okay.
Watu wanafanya usharati ndani ya kanisa na nje watu wanafanya uasharati.
Ndani ya kanisa. Wow. Wow.
Watu tena kitu ya kubwa kabambi na hata inapanda hata kwa madhabahu. Akasema mie nikaona nifasi kweli naweza nikaishi.
Wow.
Ndio maana ya
Donc kufatana na aliingia kwenye anajisikia iko fit, eh?
ndio akaishi, na mwisho atalomba watu, atalomba Mungu huruma juu kwa kweli Mondi Mipuku alifanya desordre ya mingi sana mkanisa.
Okay. Wow. Wow.
Mwisho atalomba Mungu huruma na atalomba watu wote wenye alikosea huruma.
Huruma.
Afu hapo itakuwa histoire ya Mondi Mipuku.
Wow. Wow.
Iko parce que ni story iko na trois parties. Mwi album takuya kutakuwa réponse ya Mondi Mipuku na réponse ya kanisa.
Yeah. Okay.
Kanisa itamujibia Mondi Mipuku.
Wow.
Unasikia ni album yenye watu kwa kweli wachunge, kwa maana message iko mule inatoka kweli kwa Mungu.
Wow. Ndio.
Niko na nyimbo yenye itakuya iko coming soon. Hiyo nimeambia wamama wote wa dunia.
Okay.
Ya, nimetunga nyimbo na hiyo nyimbo iko natoka tayari imeisha. Kuna wale fulani video bado tunatumika kwa video parce que tunatumika tuko part mbili.
Video yake imeisha kila kitu? Bado? Okay.
Video inaanza ngambo ya Kinshasa mahali mama yangu anaishi.
Okay.
Inaomba tukamata ma real image zake, afu tunakamata na za huku tunaweka pamoja. Sasa kazi ngambo ya Kinshasa tayari imeanza.
Ndio.
Inachunga tumalize na hapa tunafanya kazi soon watapata, itatoka kabisa. Ba mama bote, mimi niko mtoto wenu, ndio maana mnaniita grand garçon. Niliwakumbuka.
Kade.
Niliwakumbuka wa mama. Hii nyimbo inomba uisikie brother Salomon, iko wow.
Kweli. Mi nafikiria unapasha tuimbie tu kadogo yani ka intro kadogo jinsi iko.
Kwa maana mimi niliimba na roho yangu.
Okay.
Roho ilisema
Okay, mtazamaji, tunataka tupate kamoja juu hiyo wimbo na itagusa. Tusikie, tupige tu kadogo tu, sio yote, kadogo tu ili wamama waanze kusikia kama bashakuwa muluyenge saa hii. Mtoto wenu anawafanyia vitu vya mzuri ba mama. So tuonje kwanza tusikie.
Wana tolali alamuki, abongisi ndako, abongisi biso bana, et elle s'est rassurée que nyonso eza en place. Parler de maman, c'est parler de l'univers. Maman représente plus que nazo décrire. Voilà pourquoi na s'est décidé nayemba nzembo yo. Mama ye, Josephine Kabuo. Mama ye, Josephine. Donc iko
Wow.
dédicace. Naonesha valeur ya mama.
Wow, wow.
Naonesha ndani ya ile nyimbo, naonesha valeur ya mama.
Sasa changamoto yangu inakuwa ni moja, Bwana Richard. Sasa umeipiga mulingala, sasa wale wamama wengine benye habajui Lingala na habajui kama bibi yangu hajui Lingala, hajui Kifaransa.
Nimechanga. Nachanga French.
Sasa yeye atasikia hii kama limbia mama bandugu.
Kule mwisho naimba kitu kidogo kwa ajili ya mama.
Okay.
Hiyo nyimbo nikitoa saa hii watu wataivumbua vumbua. Tayari nakwambia kule kumwisho
Eske kuna wakati unaweza kuwa napiga hata ma remix kugeuza lugha kusudi uipatie mu marché zingine pia?
ndio hiyo nyimbo kweli.
Ni idee?
Hiyo ngambo ya mwisho, part ya mwisho kwa Kiswahili ni jaribu kuipanua kidogo.
Okay. Ndio.
Wamama wote waelewe namna gani nimewatapa kuwa honore kwa kweli, watajikuta nifasi ninaimba.
Okay.
Sisi tunakuwa tunalala tayari, watoto, mama amelamuka, anaanza tayarisha chakula nini, tutakia lamuka vitu tuko tayari. Do nionesha ukubwa ya mama, kumheshimu mama. Alors kweli hii nyimbo itatoka mwa mwaka na watu wa mama, nyimbo yenu unakuya kweli, kila mama aanze jitayarisha, roho yake itafurahi, mtoto wenu aliwakumbuka.
Wow. Wow.
Kuko ingine inakuya hii mwaka, repentance.
Repentance.
Oh.
Nani repentance, watu watubu.
Repentance. Repentance tunaonesha kama inomba kumrudilia Mungu. Hata ulianguka namna gani, tambua, rudilia Mungu na atakusamehe. Hapo tunapana histoire za mingi sana kama ya mwana mpotevu. Iko nyimbo ambao tunatayarisha hii mwaka watu watapata kwa kuchunga album itoke mwaka kesho. Tuko nyimbo la mbili itatoka, na watu mara mingi wanajiuliza why hauweke manyimbo za kucheza kama nao ndani ya maconcert tunakuona kunacheza sana. Hey, tunamchezea Mungu. Kwa hii album nakuja, oh, nacheza kama tacheza kama vile sijawahi kucheza, naimba kama vile sijawahi kuimba. Gisi nilimba ku album ya kwanza hii ile Racheté, oh, hii ya pili inafuata iko ni Richard mwingine.
Wow.
Hiyo picha watu waliniona nao mbele gisi nilimba iko ingine kabisa, iko mwimbaji mwingine. So tulijaribu kuchange bitu, najua hapo bitu itaendelea mzuri sana vile. Ndio hii 2020 na 21 najua tutaenda pamoja na Mungu atatubariki ndani ya projet tuko ndani.
Ndio.
Yeah.
Asante sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, na tunataka tu kusema ya kwamba tunashukuru kwa kuweza kututazama wala kuweza kutufuata tukitokea hapa jijini Winnipeg, tukiendelea kusema tena big up kwa Republique Democratique du Congo kwa kuweza kujipigia mache zao kabisa, fimbu kabisa. Tumeona mmewazibula kabisa, zibula kabisa, na ndio tunataka hiyo kikombe ikuje Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So kwa hivyo tunataka kusema neno la mwisho, nikitaka kumpatia Brother Richard neno la mwisho, na nataka kuwashukuru watu kadhaa. Nataka kusema asante tena, karibu tena Brother Richard kwa kuweza kuja mbele ya Winnipeg Swahili TV, na tumaini haiko mara yako ya mwisho kukuja hapa.
Asante.
Watu wanahitaji kujua zaidi. Kuna watu wamesema amena amena Asumani Mbilizi Asumani amesema amena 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 amena. So wanashukuru, wanafurahi.
Oh, mzee Mbilizi. Ah, nashukuru.
So kwa hivyo wanafurahi sana kabisa, naona watu wanaendelea kukufuata. Na tena jambo lingine ni kusema kwamba tunataka kumshukuru cameraman wetu ambaye leo ameendelea kutuchezea kabisa, Emmanuel Ambassadeur de la Paix kwenye kamera. Leo kama ukiona vitu vinatoka toka smart, mtu anaendelea kutuchezea kabisa, Emmanuel kabisa, the zoom, zoom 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 zoom.
Zoom. Haya.
So kwa hivyo usiendelee kutuacha, bali endelea kutufuata tu page yetu, like, na kuna vitu vizuri vinakuja. Vitu vizuri vinakuja, usikwepe. So nataka nikupatie last chance ya kuambia watazamaji jambo la mwisho tunapoenda kumalizia. Na tutakapomaliza, please kumbuka tulikuwa tunapiga wimbo tukienda break, tulipiga wimbo wa Mondi Mimpuku.
Mundi Mipoko.
So kwa hivyo nitakwenda kuambia kwamba Mondi Mimpuku bado itakuja njiani tukimalizia na hiyo wimbo usitoke, lakini tunataka kumsikia kwanza mwenzetu Richard Lemba ili uweze kusikia neno lake la mwisho atakalotuambia. Karibu sana kwa kipindi hiki cha mwisho.
Merci papa na maso osaleli ngai. Merci Yawe oyambi nga na boboto. Ngai komoto na masumwe, yo ndimi kolimbisaka ngai. Yango bomoi na nga mobimba namipesi epa na yo papa.
Oh, kwa hiyo nashukuru Mungu parce que iko Dieu ya temps na circonstance. Nashukuru kwa watu wote. Nikasema nishukuru watoto wa Winnipeg itakuwa mbaya, kama watoto wa Kinshasa itakuwa mbaya. Ndio maana nashukuru dunia yote mzima sasa hii. Oh, kwa maana hii ilikuwa mwezi yangu ambao nilizaliwa, na mulikuwa wengi wakati mulinisouhaiter ma joyeux anniversaire. Nikasema nianze sema jina ya kila mmoja, oh, itakuwa mpaka kesho. Ndio maana nasema asante kwa dunia yote mzima, en particulier watu wanaishi huko Afghanistan, watu wanaishi Pakistan na Madagascar. Mulikuwa wengi sana muliniandikia. Nikusema kitu ingine, usisahau kusubscribe Kwa channel yangu ya YouTube, hapo utakuta miziki yote ambayo unapenda, na Facebook yangu iko open 24 hours. Ukakuwa na kitu mawazo fulani, niandikie hapo kwa Richard Lemba Le Racheté, ndapata message yako, ama kuna wa manager fulani watakujibia kwa wakati. Ni kitu yenye haikaukaandika leo na leo leo utapata answer. Tunashukuru vile Mungu kwa watu wote, watumishi wote waendelea kutushika mkono kama vile mzee Mbilizi mahali anapatikana, tunashukuru. Pasteur Enge wa Babiri yeko baba wangu mahali anapatikana. Tunashukuru sana kwa maombi na kanisa lote mzima la Bethesda Friends Fellowship, watumishi wote ya Winnipeg kama vile Pasteur Thomason. Ha. Tunashukuru sana, asante.
Asante sana. Mi naona Pastor Theo anasema mbona naye alisema amena.
Oh, Pastor Mtumwa Theo.
Anasema mbona na mie nilisema amena.
Baba samsama sana. Ya Pastor Theo ni mchungaji wangu kabisa. Kwa kweli shukrani sana mzee.
Ndio.
Yeye ananitaka kila wakati, kama kuko kitu ya kunikosoa pale pale hakau yake kuniita.
Ndio.
Richard, nimesikia hivi ama umefanya hivi na hivi na hivi, na ananipatia conseil. Kwa hiyo moja nashukuru sana kwa hiyo.
Ndio.
Oh, mzee Kivi, tunashukuru sana Papa Bahati, asante sana. Ndio.
Okay, nataka kusema hivi ya kwamba tunashukuru. Kuna jambo taongea la mwisho kuhusu WINNIPEG SWAHILI TV?
Oh, nimeshangaa. Najua nimefika ndani ya hii studio, oh, iko wow, nimesema oh, hiyo kitu imefaa karibu miezi 3, lakini vyombo nakuta humu iko ajabu.
Ajabu. Yeah.
Acha Mungu akubariki brother Salomon. Hiyo pesa iko pesa ya mingi sana, inaweza jenga hata nyumba, lakini nimekuta umeweka ndani ya appareil.
Asante sana. Mingi sana. Ndio. Ndio.
En tout cas Mungu aendeleshe kurudishia mahali kunatosha na courage.
Ndio.
Na waomba kila siku mkuwa nifuata hapa kwa WINNIPEG SWAHILI TV.
TV.
Uka need news ya brother wenu, ha?
Yeah. Yeah. Ndio.
Ambao mama wanaita grand garçon pour hii masiku, utakuwa unanipata hapa hapa.
Umekomala.
Wanaita grand garçon, mama wa mama mmenachia rage wa mama.
Ah, mama sasa amekomala sasa, mtoto anakuwa graga sio kade. Jina limebadilika.
Wanasema grand garçon, memba okay, wa mama ni hii jina wanipatia wakati yenyewe nilitoa nyimbo ya mama, wakasema oh, unakuwa grand garçon.
Okay.
Nikasema oh, nashukuru vile.
Oh. Ndio.
Nikusema fata WINNIPEG SWAHILI TV, unaona sound iko clear.
Kabisa. Ndio.
Tunapendeza, image ya kamera iko très bien.
Vraiment. Ndio.
Nikusema tuendelee kufata hapa, like hii page, unafanya tu hivi utaona mara moja.
Yeah. Na pia usisahau kwenda ku YouTube, utapata hii video kwa YouTube. In few hours utaipata iko kwa YouTube. So usikose kwenda kusubscribe kwa hiyo video, na pia endelea kuiona, ione sasa vizuri vizuri kabisa, na pia endelea kuishare.
Tayari. Na waimbaji wenzangu tukuje hapa, kwa maana hapa tuko wanatupromote, au wanatupromote kila siku.
Ndio, ndio, tuko na programu ya waimbaji pia. Ndio, ndio,
Mtakuwa na muziki yangu inapita na ya wandugu wengine wakati yoyote inapita.
ndio,
So tumsogelee huyu ndugu, ni kusema tusogelee WINNIPEG SWAHILI TV, na hapo tutajikuta kabisa kama kwetu.
ndio, yes, ndio, ndio. Na pia tunaendelea kualika watu wa kuendelea kutusaidia pia. Si unaona kama tunahitaji watu wa kufanya. Mimi nahitaji watu wa kuja wafanye vipindi.
Ndio.
Nafurahi brother Richard ukikuja hapa, uite Emmanuel Kabila ukuje umpige maswali kwanza hapa, we na yeye, ama uite mwingine kuja.
Oh, mimi ni mwimbaji bwana.
Nataka na wewe ukue.
Mie hiyo kazi ya journaliste siwezi weza kaka.
Ni sawa. Ah, niliona siku moja ulifanya na Emmanuel.
Hapana, hiyo ilikuwa débat, ilikuwa débat. Kuna kuwa kazi.
Ndio hiyo hiyo deba tunataka.
No, no, no. Hiyo kazi haiko kazi rahisi.
Okay. Haiko kazi rahisi, d'accord.
Tunaachia, unaona wewe kazi unafanya na wengine, tunaona wengine kama vile ambassadeur de la paix, hiyo ni kazi yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli mimi kaniita niimbe, ndaimba.
Ndio. Ndio. Sawa. Mi nataka siku moja, niko na prepare siku moja ya waimbaji mkuje hapa. Nataka kila mwenyewe atakuwa anajisikia ko free, anakuja anatupigia kwanza mamaso, makapela, manini, kitaka hata mamisie walete hapa tupige, tuimbe.
Naona studio kubwa, next time nitakuja na kikundi yangu yote, alafu tutajaa hapa tutafanya live, itakuwa show.
Ndio. Ndio. Nitafurahi sana. Nitashukuru kabisa. Itakuwa mzuri kabisa.
Itakuwa show live, watu soon tutafika hapa na tutafanya hiyo kazi.
Ndio, ndio. Ndio. Kwanza before toe audio, ukishatoa ile video yako, unakuja na ilaunch hapa. Unamaliza kulaunch unaambia watu unawaimbia.
Bila shida.
Nitashukuru sana pia kwa sababu watu wanatufuata kila mahali, North America, Europe, Australia, New Zealand, Afrika mzima, kila mahali wanatufuata, canada mzima.
Bila shida mzee.
So kwa hivyo nataka kusema asante, nashukuru sana kwa kuja kwako. Mungu akubariki na tunatarajia makubwa zaidi kama vile ulivyosema, wamama pia wako ready, wako wanatarajia.
Asante. Asante.
So tutakwenda kumwambia, tutaambia watazamaji wetu tukisema bye na alamsiki, lakini tusema hatutakuacha hivyo, acha tukumalizie ile wimbo ya
Mondi Mipuku.
Mondi.